Kamili. Moscow. Urusi imeishtumu Ukraine kwa kuwatilia sumu baadhi ya wanajeshi wake katika eneo lililo karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi kadhaa walipelekwa katika hospitali ya kijeshi baada ya kuugua mnamo Julai 31. Vipimo vilionyesha walikuwa na sumu ya botulinum aina B katika miili yao. Mshauri wa wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine amesema sumu hiyo huenda ilisababishwa na vikosi vya Urusi kula nyama ya kusindikwa iliyopita muda wake wa kuliwa. Wakati huo huo, kombora la Urusi limeshambulia eneo la makazi ya mji ambao hauko mbali na kinu kingine cha nyuklia cha Ukraine cha Pivdennoukrainsk. Kinu hicho cha Pivdennoukrainsk ni cha pili kwa ukubwa baada ya kile cha Zaporizhia. Ankara. Takriban watu 32 wamekufa katika ajali mbili za barabarani zinazokaribia kufanana kusini mashariki mwa Uturuki. Katika ajali ya kwanza mkoani Gaziantep, basi liligonga magari ya huduma za dharura yaliyokuwa yakishughulikia ajali iliyotokea mapema. Watu 16 waliuawa wakiwemo maafisa wa afya na zimamoto pamoja na waandishi wawili wa habari. Katika ajali ya pili, takriban kilomita 250 kuelekea katika eneo la mashariki, lori liliwagonga watu waliokuwa wakitembea kwa miguu katika eneo la ajali iliyokuwa imetokea mapema. Kwa mara nyingine tena, maafisa wa huduma za dharura walifika katika eneo la tukio katika mji wa Derik mkoani Mardin. Afisa mmoja katika eneo hilo anasema kuwa ajali hiyo ya Derik ilitokea baada ya breki za lori hilo kukumbwa na hitilafu. Watu 16 waliuawa na wengine 29 kujeruhiwa. Uchunguzi umeanzishwa kuhusu ajali zote mbili. Mogadishu. Vikosi vya usalama nchini Somalia vimemaliza mashambulio makali ya kundi la itikadi kali la Al-Shabab katika hoteli ya Hayat katika mji mkuu wa nchi hiyo Mogadishu, ambayo yalidumu kwa takriban saa 30. Haya ni kwa mujibu wa kamanda mmoja wa usalama aliyeliambia shirika la habari la Ufaransa AFP usiku wa kuamkia leo Jumapili. Afisa huyo aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa ameongeza kuwa washambuliaji hao wameuawa na hakuja kuwa na milio yoyote mengine ya risasi kutoka jengo hilo, huku akisema kuwa serikali itatoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu shambulio hii leo asubuhi. Watu 20 wameuawa na wengine 40 kuripotiwa kujeruhiwa katika mkasa huo uliotokea usiku wa kuamkia Jumamosi, lakini vikosi vya usalama vilifanikiwa kuwaokoa wengine kadhaa wakiwemo watoto. Nairobi. Mwanasiasa mkongwe nchini Kenya Raila Odinga jana alitetea mipango ya kupinga mahakamani matokeo ya uchaguzi wa wiki iliyopita uliompa ushindi naibu rais William Ruto. Baada ya mkutano na viongozi wa kidini katika makao yake jijini Nairobi, Odinga wa umri wa miaka 77 alisema kuwa wanataka kuona haki ikitendeka ili amani iweze kupatikana na kwamba wameamua kutumia sheria na kwenda katika mahakama ya juu kuwasilisha ushahidi wao na kuonyesha kuwa haukuwa uchaguzi bali utani. Ruto alitangazwa kuwa rais mteule siku ya Jumatatu na kumpita Odinga kwa tofauti ya kura chini ya asilimia 2 baada ya kusubiri kwa hamu kwa matokeo ya kura hiyo ya Agosti 9. Odinga sasa ameshindwa katika chaguzi tano za urais alizogombea, ingawa mwaka huu aligombea kwa kuungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta anayeondoka madarakani. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Berlin. Kansela Ujerumani Olaf Scholz amesifu ujasiri wa mwanasiasa wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny katika maadhimisho ya pili ya jaribio la kumlisha sumu. Katika ujumbe kupitia video kuadhimisha tukio hilo, Scholz alisema mkosoaji huyo wa Putin alinusurika jaribio hilo la mauaji. Kansela huyo alisema alipata kuzungumza na Navalny alipokuwa mjini Berlin kwa matibabu mwezi Agosti mwaka 2020. Mwanaharakati huyo mwenye umri wa miaka 46 alirejea Urusi baada ya kupona na mara moja akafungwa jela. Kwa sasa yuko katika eneo la kipekee la kizuizi lenye ulinzi mkali kwa madai ambayo wafuasi wake wanasema yalitolewa ili kuzima matarajio yake ya kisiasa. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Twitter, Navalny amesema hakuna kesi ya jinai iliyowahi kufunguliwa kuhusu tukio hilo la sumu licha ya ahadi za Rais Vladimir Putin.
Urusi imekanusha kuhusika, lakini ushahidi mkali unaelekeza kidole cha lawama kwa maajenti wa ujasusi wa Urusi. Addis Ababa. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema karibu nusu ya wakazi wa jimbo la Tigray lililokumbwa na vita nchini Ethiopia wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa chakula. WFP imegundua kuwa asilimia 89 ya watu milioni 6 katika jimbo hilo hawana upatikanaji thabiti wa chakula. Shirika hilo la misaada pia limebaini kuwa nusu ya wanawake wajawazito au wanaonyonyesha huko Tigray wana utapia mlo pamoja na theluthi moja ya watoto chini ya miaka 5. WFP imeongeza kuwa majimbo jirani ya Afar na Amhara yakijumuishwa, takriban watu milioni 13 wanahitaji msaada wa chakula. Usambazaji wa bidhaa muhimu kaskazini mwa nchi hiyo ulianza tena mwezi Machi wakati serikali ya Ethiopia ilitangaza kusitisha mapigano katika mzozo uliodumu kwa miezi 18. Hata hivyo, mashirika ya misaada yamejitahidi kuongeza utoaji huduma zao kutokana na ukosefu wa mafuta, huduma za benki na mawasiliano katika eneo hilo. Hatimaye Malabo. Guinea ya Ikweta jana Jumamosi ilikanusha shutuma za shirika la haki la Amnesty International kwamba ilifanya ukiukwaji wa haki za binadamu katika operesheni yake ya kukabiliana na uhalifu. Siku ya Alhamisi, shirika hilo lenye makao yake mjini London lilishtumu mamlaka nchi hiyo kwa mateso, kuwekwa watu kizuizini kiholela na kutoweka kwa kulazimishwa tangu kampeni ya kukabiliana na uhalifu ilipoanzishwa mwezi Mei. Amnesty imesema maelfu ya vijana wamekamatwa tangu wakati huo. Shirika hilo limeihimiza mamlaka nchini humo kutoa taarifa za wazi kuhusu vifo vilivyotokea kizuizini na mateso na kuhakikisha washukiwa wanasikilizwa kwa haki katika mahakama za kawaida za kiraia. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW